Hii mradi ni mradi mzuri sana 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 sana, na itaenda kusaidia ama kupunguza kwa kiasi ya juu sana
Mm.
Kikubwa.
changamoto ya usafiri kule Mbagala. Uko naona mwendo kasi, alafu mabasi za kutosha ya kisasa. Tumeambiwa kwamba itakuwa na huduma ya wifi mule ndani,
Ndiyo,
Mm.
free wifi.
bure, free wifi.
Uko naona ukipanda kwa pale unakuwa na peruzi tu. Maswala ya abiria wa Mbagala, unapanda naye hapa muda wote amenuna, hajakosewa, hajafanya nini, kwa sababu tu anaifikiria safari mpaka afike, amechoka.
Amechoka, yani kwanza mpaka ameingia humo ndani ameshapigana, amepigana vikuku, amekabwa.
Yani, petit, lakini kwamba at least stress zinapungua.
Yes, abiria wa Mbagala.
Yes.
Yes, sasa una peruzi pale, unakuja kushtuka, unaambia ushafika kituo, alafu kituo iko mbele kidogo kama unaenda Kongowe pale.
Ushafika. Mm.
Kwa hiyo sasa mimi swali najiuliza, taarifa kweli tuliona juzi imetoka, walisema kwamba leo usafiri itaanza kazi.
Unaanza rasmi.
Alafu leo tena taarifa imetoka inasema kwamba huduma hiyo haitaanza leo kwa sababu ambazo zimeelezwa kutokukamilika kwa ujenzi wa mageti vya gesi.
Mageti janja na kituo vile vya kujazia gesi.
Mm.
Sasa wao walitangaza kwa huduma itaanza Jumatatu.
Na sasa unaweza ukasema kuna hizo
No.
kuna vikitu vinavyo vikatokea mwishoni mwishoni wakati mnakamilisha jambo.
Yeah. Okay, that's okay, but I think I'm with him.
Unajua?
And why the project unajua kabisa hiki tutafika this time, you have to have, na kama unajua hizi ni za gesi, you have all the information about the buses.
Yes.
Sasa why imefika and then you're putting delay on it?
Hiyo
It doesn't make sense.
changamoto ambayo imejitokeza sio emergency, ila iko katika mpangilio.
Mm.
Uko naona kwamba it's not an emergency.
Kwamba sio emergency. What if wasimamizi wa hivyo vituo wakawa walisema kwamba kila kitu kiko sawa, and then baada ya hapo pup ikaonekana kuna
Manake
And that's not an
tatizo.
kuna miscommunication.
emergency. Yeah, miscommunication. That's not an emergency.
Uko naona Miscommunication, lakini pia hata ufuatiliaji, kwa sababu ujenzi ya vituo, ufuatiliaji na upokeaji wa taarifa inaeleza bwana, tumefikia hapa, tumefikia hapa, au unaweza
Yeah.
Ndio.
ukafika na kukagua tumefikia hapa and 1 2 3. Unajua hivi vitu sometimes unaweza ukapelekea watu ukawatengenezea taharuki kwa serikali na kuanza kuona namna gani, kwa sababu ya vitu kama hapakuwa na sababu ya kusema Jumatatu inaanza kazi wakati ilikuwa
Mm. Mambo
Hamjakamilisha.
yes, mambo hayajakamilika, kwa sababu hapakuwa labda tunasema shinikizo yoyote, watu wameenda pale wakasema tunataka mwendo kasi, tunataka huduma mwendo kasi mpaka waambie Jumatatu tutananili.
hayajakamilika.
Labda ingekuwa emergency, labda ungeniambia labda
Wangetoa taarifa before ma?
yani emergency ingetokea labda sijui tuseme kitu gani
Au katikati ya watu kusafiri kutoka sehemu moja tukasema pap pap vile vituo havina gesi ama mageti
bwana, tulikuwa yes
No, bado.
hayajaniniu.
Unajua emergency ni kila kitu cha ghafla that happens right there.
yes, tulishapangilia.
Yani everything is already ready. Lakini kuna kitu kimetokea.
Mfano kama sisi hapa tunafanya kipindi, ikitokea umeme imekatika,
And that's an emergency. Then we do the generator, like that's an emergency call.
yes, tuna umeme ya ziada.
Yes.
Alafu ikatokea sasa si tunayo imani, alafu hata ule umeme wa ziada ikatokea na yenyewe imekamata itilafu.
Mm.
Basi niwaambie hiyo ni changamoto. Tuondoe hilo neno emergency.
Emergency, changamoto.
Maana sasa hiyo ni changamoto jamani.
Changamoto.
Tafadhali hebu eleweni hili swala.
Changamoto. Basi mupe tumeelewa.
Petit na Sete, nieleweni, hii ni changamoto ya mageti janja na vituo vya kujazia gesi.
Tumeelewa ni changamoto.
Why?
Hatujakatala, lakini sisi tunasema palikuwa na haja gani ya kusema Jumatatu tunaanza?
Kwa nini utuambie?
Sasa sikiliza ndugu zangu, najua mlikuwa mna hamu ya kupanda mabasi mapya yaendayo haraka.
Watu tumejitayarisha kupata green.
Sasa hatuwezi kuwapandisha kwenye gari hizo kama hamna gesi.
Ni kweli.
Ndiye mbona hivyo?
Sasa mbona hamkutuambia?
Sasa wewe mbona utuletea lakini mbona hujatuambia?
Sasa sikilizeni, kuweni na subra mkitaka vitu vizuri. Unajua tumejaribu kuboresha. Mimi sasa.
Ni kwamba kauvaa husika sasa. Kamia.
Sikia, nilikuwa nataka kusema kwamba sasa
Afisa habari na mahusiano wa DART.
Hebu niache.
Okay, let's go.
Nisije nikamuongelea.
Yeah.
Lakini ni changamoto.
Yes, ni changamoto ambayo imejitokeza.
Yes.
Kwa hiyo ndugu abiria, sisi hapa ambao tulikuwa tunakwenda Mbagala kupanda, najua mlikuwa mnataka tukitoka hapa tukapande zile gari, si ndio?
Tunataka kupata sasa kijani.
To experience.
Kijani.
But kuna changamoto hiyo.
Na changamoto ambayo mimi naiona hapa, changamoto sio hiyo kituo wala hizo milango.
Ni nini?
Changamoto hapa ni yes, ni watoaji wa
Miscommunication.
Hey, jamani.
taarifa.
Nyie.
Yes.
Basi jamani.
The Bantu, the Bantu.